Maisha gani sasa? Kila kitu ndani kimeisha. Hakuna cha unga, kuna cha nini? Afu eti mtu unaishi na mwanaume. Mambo gani sasa ya keki? Sasa unga tunapika uji au? Naambiwa kabisa msiwahi majukumu kama hamwezi kuwahudumia wanawake. Haya, mafuta ya kula hamna, hakuna mboga, hakuna chumvi. Sisi tunapika nini humu ndani? Mwanaume muda wote leo siendi kazini. Leo siendi kazini.
Basi mtu tena kila kukicha matatizo matatizo tu nyumbani, ukirudi nyumbani hapakaliki, kazini hapakaliki, basi muda wote hea hea, mtu roho iko juu juu, utafikiri unataka kujifungua. Yaani mtu nyumba yako lakini unajuta.
Wewe.
Kumekucha.
Wewe mbona huendi kazini? Eh?
Kwanza mimi ilikuwaje mimi jamani kuelelezwa huku mimi muda wote mimi kila kitu mimi.
Nguo umegeuza. Yaani sijui hata una maisha gani hizi siku ngapi ngapi.
Na ndo nilivyo mimi ninavyogeuza nguo kuna siku nitasahau. Yaani hivi vinasahau sahau basi kuna siku nitasahau kurudi nyumbani. Na ndo kunakoelekea.
Sawa kule nyumbani lakini usisahau kutuachia hela ya kula. Naomba hela ya kula. Ndani kila kitu kimeisha, hakuna. Sio unga, sio mchele. Kuna viunga viko hivi. Kwa mimi nipike uji mimi mgonjwa. Naomba hela.
Yaani mtu nyumba yako basi, yani mtu nyumba yako lakini muda wote hea hea, utafikiri unafanya kazi kwa muhindi kumbe uko nyumbani kwako. Hata hamu ya kurudi nyumbani mtu unakosa. Maana naomba hela majani ya chai, naomba hela ya chumvi, naomba hela ya chai. Yaani vipi?
Sasa wewe ndio majukumu yako huyataki. Wewe ni mwanaume, hudumia mwanamke wako. Unataka nani ahudumie?
Sasa huyo mwanamke kawa dunia nzima.
Naomba hela wala mimi nipike nile.
Hea hea tu, naomba hela nipike nile, naomba hela nipike nile. Sasa kuna hapo sijui kisenti kimekaa vibaya, mwanamume mzima niko hapa mpaka saa hizi sijui hata kinauli nimekosa.
Sasa mimi nifanye kama makosa nauli. Nikusaidie nini labda mimi?
Sasa sikiliza vizuri. Wewe usijione kwamba wewe tantalila sana unatatalika utafikiri bisi za makumbusho, popcorn za makumbusho. Nisikilize vizuri. Chukua vitu vyako kaswampe huko. Nitapiga deki, nitaosha vyombo, nitafanya shughuli zote. Sio nione kama mimi mtu mzima nilokaa hapa na.
Yaani nikasema mtu anamaanisha kama nikadange au nikafanye nini?
Chaguo ni lako, wewe ni mtu mzima.
Alafu wanaume ni wajinga sana. Hivi na sisi wanawake tuna enjoy nyumbani kufagia, kupiga deki. Unaona kitu rahisi sana eh?
Aka, hamna hata mwanamume roho hivyo, wewe tu na wege na ruwege wako.
Kuosha vyombo. Kwa hiyo unaona rahisi eh?
Sasa kuna kazi gani ya kupiga deki, kushika vimaji, kwani mimi nishindwe kukamua vimaji?
Ah, uko serious wewe kama mwanamke, mimi kama mwanaume sasa.
Siko serious, niko nyumbani kwangu.
Ah, sawa, haina shida.
Naondoka nenda katafute kisenti ulete hapa watu wale.
Haina shida.
Wewe unafikiri kwani mimi nishindwe kupiga deki? Mimi nishindwe kufagia?
Haina shida.
Mimi nishindwe kutoa tandabui juu?
Sawa. Unafikiri hizo ndio kazi za mwanamke tu?
Kuosha vyombo, yani kushika kibakuli kukifanya fanya hivi?
Sawa, tafuta pemba.
Pemba ndo nini?
Udongo. Sasa utakuwa mwanamke. Tafuta udongo, tafuta ndimu, tafuta ukwaju na ubuyu.
Huyu mwanamke analosoka huyu. Sasa unataka kunipa mimba?
Ah. Mwezi ujao nakupa mimba. Wewe ushakuwa mke wangu sasa hivi.
Wewe mshenzi nini? Hebu kaleta chepe kule mimi niende kazini.
Kaa hapo. Wewe mwanamke.
Kwanza nauli ninayo, nishasema ninayo. Yule mwanamke shenzi. Nauli ninayo mimi nisiende kazini hiyo vipi? Nipe mimba sasa hizo atakunitia aibu mimi.